Haina maana Watanzania wana mioyo mibaya sana. Yaani kwa mfano ndugu zake labda unaweza mkawa mnaona ni wana mioyo mibaya sana watu wanashangilia, lakini watu hawa wameumizwa, na katika kule kuumizwa kwingi, karibu kila anayekaa kimya, karibu kila ambaye haonyeshi hatua za wazi za kuwatetea watu wanaoumizwa, akili ya haraka haraka inakuwa atakuwa yuko pamoja na wanaotuumiza. Ndio maana wazungu wakawa wanasema silence means it's mine, or silence means it is comfortable, it's comfortable, yani iko vizuri, haina shida, hakuna lililoharibika. Kwa hiyo mwisho wa siku hili kundi kubwa la watu wanaolia wakimwona yeyote ambaye anaonekana hayuko upande wote, yeye halii, hacheki, halii pamoja na wanaolia, hafurahi pamoja na wanaofurahi, yuko tu katikati hapa. Kwa haraka sana wanamweka kwa vyote vile, hapana, huyu atakuwa yuko upande huu.
Iwapi njia iliyo njema? Hii ndiyo njia iliyo njema, yaani usilopenda kutendewa usimtendee mwingine.
Ni kwamba kama uko kwenye nafasi yoyote, unahusika na tukio lolote, aidha la utekaji, aidha la kubambikizia mtu kesi, la kuua, la kufanya chochote, ni vema uwe unakumbuka kwamba tukio la aina hiyo linaweza kupata hata wewe saa, dakika, sekunde yote. Asema Bwana. Mambo kadhaa ya kujitafakari kama taifa kuhusiana na kifo cha aliyekuwa spika wa bunge ndugu Job Ndugai. Tujitafakari kwamba je, tumefikia hatua ambayo kifo cha mtu ni kitu cha kushangiliwa, ama hawa wanaoshangilia wamelazimika tu kushangilia kutokana na wingi wa maumivu ambayo hakuna mtu anayeonekana ana dhamira ya dhati ya kuyaondoa hayo maumivu. Lakini pia jambo jingine tujitafakari ni kuhusiana na nafasi tulizonazo, tunazitumiaje na ni kwa maslahi mapana kiwango gani kwa watu wote. Anyway, nianze kutoa pole kwa familia ya Job Ndugai kwa sababu ya msiba ambao imekumbwa nao. Lakini pia unaweza kutumia lugha kwamba nitoe pole kwa taifa. Japo sasa taifa ni watu ambao watu wenyewe wanaweza kuweko wengine ambao wao kwao ni kama ni ushindi. Sikia miongoni mwa sauti na sambaya Godbless Lema, lakini pia nimesikia kuna video zinaenea huko mitandaoni za wananchi wa jimbo lake wakishangilia yule aliyeshinda kura za maoni za kugombea ubunge alivyofariki. Sasa haya yote ni mambo ya sisi tulio hai kujitafakari. Kumbuke Mungu anaweza akaruhusu baadhi ya watu wakaondoka duniani, ama mimi sijajua, iwe ameondoka, iwe ameondolewa, iwe ni wanadamu, ni mashetani yanayokunywa soda, ni watu wenye hila, wenye malengo fulani, mimi sijajua ameondokaje, sio kitu ninachokuja kuzungumzia hapa. Hapa nazungumzia jambo la kwanza. Je, ni kweli Watanzania tumefikia hatua ambayo kifo cha mtu ni ushindi ambao watu wanashangilia, afadhali amekufa, afadhali ameondoka? Tumefikia hatua ambayo kifo cha mtu watu wanaona ni nafuu, ni afadhali. Na swali ni je, kwamba ni kweli kwamba kifo cha mtu huyo anapokuwa ameondoka, je, ni kweli kitaleta nafuu yoyote? Ama pamoja na huyo mtu kuondoka bado mambo yatakuwa vibaya? Mimi ninachotaka nikiseme hapa ni kwamba haina maana Watanzania wana mioyo mibaya sana. Yaani kwa mfano ndugu zake labda unaweza mkawa mnaona ni wana mioyo mibaya sana watu wanashangilia, lakini watu hawa wameumizwa, na katika kule kuumizwa kwingi, karibu kila anayekaa kimya, karibu kila ambaye haonyeshi hatua za wazi za kuwatetea watu wanaoumizwa, akili ya haraka haraka inakuwa atakuwa yuko pamoja na wanaotuumiza. Ndio maana wazungu wakawa wanasema silence means it's mine, or silence means It is comfortable, it's comfortable, yani iko vizuri, haina shida, hakuna lililoharibika. Kwa hiyo mwisho wa siku hili kundi kubwa la watu wanaolia wakimuona yeyote ambaye anaonekana hayuko upande wote, yeye halii hacheki, halii pamoja na wanaolia, hafurahi pamoja na wanaofurahi, yuko tu katikati hapa. Kwa haraka sana wanamweka kwa vyote vile, hapana, huyu atakuwa yuko upande huu. Nataka nikujulishe, ukimuona kwa mfano mtu yuko kwenye mamlaka, ile mamlaka inaendelea na mambo fulani mabaya, yule mtu haongei chochote, ni lugha ya wazi kwamba yule mtu yuko pamoja na ile dhuluma, ama anaiunga mkono, ama hata kama anasema haiungi mkono, lakini ni kitu ambacho hayuko tayari kujiuzuru ama kuacha mshahara wake ili tu apinge ile dhuluma. Kwa lugha nyingine ni kwamba mshahara wake una thamani kuliko ile dhuluma, mshahara wake una thamani kuliko wanaotekwa, kuliko wanaouawa, kuliko wanaofanyiwa vitu kadha wa kadha. Sasa nirudi hapa niseme hivi, Watanzania hawana roho mbaya kihivyo, isipokuwa yale ambayo tunakuwa tunaishi, maisha tunayokuwa tunaishi yanakuwa ni maisha ambayo yanapelekea sasa karibu kila ambaye anakuwa hawi faraja yao wanamuona yuko upande wa kuwaumiza. Sasa hiki ni kitu kibaya, lakini nataka nikujulishe, hata kama sisi wachungaji tutaanza kuambia labda washirika, hamna, msishangilie mtu anapokufa. Maandiko yamesema Mungu afurahi kufa kwa mwenye dhambi. Kimsingi sio tu afurahi kufa kwa mwenye dhambi, hata mwenye haki Mungu afurahi kufa, kwa sababu mwenye haki mwenyewe naye anakuwa anahitajika. Ndio maandiko katika Zaburi anasema ni kizuri kama nini kifo cha wenye haki, lakini si kana kwamba ndo anakifurahia. Wenye haki wenyewe duniani bado wanahitajika kuipanga dunia. Sasa maana yangu ni hii kwamba tumefikaje hapa? Tukae chini tujitafakari. Kama wewe ni kiongozi uko serikalini leo, una nafasi fulani, tujitafakari. Tumefikaje hapa ambapo kifo cha mtu kinakuwa ni sherehe? Watu wanashangilia, watu wanaonyesha kusema afadhali afe, watu wanaonyesha kusema kifo ni kifo tu, usizue taharuki. Tumefikaje hapa? Nataka nikujulishe, mwanadamu kwa kadri unavyomfanyia mabaya, mwanadamu kwa kadri unavyoumiza moyo wake, huyu mwanadamu anakuwa na vidonda vingi, kiwango ambacho atafikia hatua ambayo karibu kila kinachoendelea kinakuwa tu kinamtonosa vidonda vyake. Na ukumbuke nimekwambia, karibu kila anayekuwa amekaa kimya kwenye mazingira hayo, huyu mwanadamu anakuwa anaona kwa vyovyote vile huyu mtu alihusika kufanikisha haya, alihusika kuendeleza, yani kiujumla alihusika. Sasa nisemacho ni kwamba tujitafakari. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili la kujitafakari ni kwamba namna yote ya ubabe, ukatili, baadhi ya watu wamerusha clip mbalimbali zinazoonyesha ubabe ambao wakati fulani akiwa bungeni aliwahi kumfukuza John Heche kwa kauli fulani ambazo zilikuwa si nzuri, na mahali pengine aliwahi kutamka kauli fulani ambayo ilionyesha mimi ndio yote katika yote bungeni. Na namna mbalimbali ambazo watu wanakuwa wanasema uongozi usio ni kama ni Mungu mtu, ukiwa kiongozi usio ni kama Mungu mtu. Ubabe ama nguvu fulani tunaweza kuitumia kumzima yeyote anaonekana ni kama yuko upande wa wanaotetea watu. Ni vyema tu tunafahamu aina hiyo ya ubabe una mwisho. Aina hiyo yani ya kwamba bwana aliwalo na liwe, lakini ni aina au ni maisha ambayo yana mwisho. Sasa ni kweli Spika Ndugai ni mtu ambaye labda anaweza kawa ndio hivyo ana alama ya kujiuzuru spika yeye mwenyewe, kitu ambacho inawezekana kwa Tanzania kikuwahi kuwa na aina kama hiyo ya alama, na sababu za kujiuzuru kwake hizo alizokuwa anasemea madeni na vitu kama hivyo na mambo mengine mengi. Lakini haya yote tujifunze pia kwamba yeyote ule ambaye uko kwenye mamlaka leo, unateka, unaua, unafunga watu, unabambikizia watu kesi za uhaini. Tunaona kama hawa kina Tundu Lissu sasa hivi wana hizi kesi za uhaini ambazo hata mashahidi wenyewe hawataki kuwekwa hadharani wanapotoa ushahidi wao. Kitendo ambacho kinakuwa kinaonyesha ni kama hivi ni vitu tu fulani ambavyo kuna watu wameviprogramu, wameviweka hapo ili tu viendelee kuwaumiza au kuwatesa watu kwa namna mbalimbali. Sasa hivi vyote ni vitu ambavyo vinaendelea kuongea na sisi kwamba haya mambo yanaweza kuja kugeuka siku yoyote. Mtu mmoja alikuwa anatoa mfano anasema kwamba huyu speaker Wakati Tundu Lissu yuko Ubelgiji kwa matibabu baada ya kupigwa risasi, yeye alimkatia mshahara, ali enforce mshahara wake ukatwe au usimamishwe. Lakini wakawa wanasema kwamba huyu leo hii amelala na Tundu Lissu ndio ana risasi mwilini, anatembea na vyuma, lakini yuko hai, yuko hai, yuko gerezani ndio, lakini yuko mahabusu ndio, lakini yuko hai. Sasa vyovyote vile, na kama kuna nguvu yoyote au mkono wote umehusika kuhakikisha Job Ndugai labda hayupo duniani, kama upo, inawezekana ni Mungu, inawezekana ni mkono wa mtu, mimi sijui, ila ni miongoni mwa dalili mbaya zinazotuonyesha hali ilivyo kwenye taifa. Watu kufikia hatua ya kushangilia kifo ni hali mbaya, ni hali inayohitaji kujitafakari, ni hali inayohitaji mabadiliko. Katika Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33, lakini Samueli akamjibu, kama upanga wako ulivyofanya wanawake kufiwa na watoto wao, vivyo hivyo mama yako atafiwa miongoni mwa wanawake. Basi Samueli akamkata Agagi vipande mbele za Bwana huko Gilgali. Lakini pia katika kitabu cha Mwanzo 9 mstari wa 6 maandiko yanasema, atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Sasa ni kwamba kama uko kwenye nafasi yoyote, unahusika na tukio lolote, aidha la utekaji, aidha la kubambikizia mtu kesi, la kuua, la kufanya chochote, ni vema uwe unakumbuka kwamba tukio la aina hiyo linaweza kupata hata wewe saa, dakika, sekunde yote, asema Bwana wa majeshi.